Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala Masanja hapa bwana.
Yep.
Kajala Masanja bwana ameweza kuzungumza kwa mara nyingine tena kuhusiana na watu ambao wanamhukumu kutokana na makosa yake.
Yep. Wanamsema kwa sababu yeye bado anaendelea kusemwa.
Wanamsema
Endapo tu mtoto wake asili akiposti picha lazima tena wakumbushie ambayo yashapita. Yeye mwenyewe akiposti picha wanakumbushia yaliyopita. Kwa ndio hivyo haya mambo ishakuwa vile ni kama ni kovu kwake. Kilikuwa ni kidonda kwa sababu hata kama kinaanza kupona basi alama inabaki kwamba mimi nishaonekana nishachafua sehemu fulani.
Kweli.
Umeona, kwa hiyo itabaki. Inabidi sometimes unaikubali situation kwamba bana, nishakubali bana, mtakavyoongea muongee, mnajifresha as long as nakula naishi, hamnisumbui chochote, hamnilipii bili, yaani chochote mimi nafanya mimi mwenyewe.
Liwalo na liwe.
Kwa hiyo nyewe mnaongea, ongeeni tu.
Kuna ujumbe hapa fulani hivi nime upenda wa Kajala Masanja. Anasema hivi, hakuna chochote kinachoweza kukudidimisha.
Okay.
Hakuna chochote kinachoweza kukufelisha kama una nguvu ya kuendelea kukua.
Okay. Sawa sawa. Kweli. Hakuna. Yaani hata maneno ya watu waseme watu milioni 600, watu waseme nini, lakini kama wewe mwenyewe bado una nguvu ya hakuna mtu wa kukushusha.
Huyu hapa mwingine tena ujumbe mwingine akaja akasema kwamba train your mind to be kwamba jaribu kufunza akili yako kukubali kila aina ya situation Inayokuja.
Akili yako inayokuja. Yeah, hicho jambo zuri sana. Wengine unajua kuna vitu ambavyo kikufika leo ukiambiwa kwamba kuna tatizo limekutokea, mtu una panic, unaanza kulia, unatamani kufa, sema bora tu nijiue. Umeona, kumbe akili yako ungekuwa umeshai state toka siku zote kwamba tatizo lolote linalotokea katika maisha yangu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, inabidi nikubaliane nalo. Nisimame imara, nisiteteleke. Maisha yanaendelea tu fresh, hata huwezi kuyumbishwa na mtu yeyote. Kwa maana yake ubongo wako ukae umeuseti kwamba one day nitakuja nipate tatizo kubwa na nitalivumilia, nitakubaliana nalo. Lakini sio unapata tatizo unaanza kulia, unaanza kuita ndugu na jamaa kusaidie.
Kajala ameweza tena kuandika huu ujumbe kwenye Insta story, anasema kwamba usiache kukumbuka kwamba wakati wanadamu wanatumia makosa yako na udhaifu wako kukuhukumu, Mwenyezi Mungu huwa anatumia makosa yako kukutengeneza.
Okay. Sawa sawa. Kwamba binadamu wanatumia makosa waliyofanya, wanaanza kukuhukumu, wanaongea vibaya, wanafanyaje, lakini Mwenyezi Mungu yeye huwa anaenda kinyume na wale watu kukutengeneza ili uje kuwa imara zaidi.
kutumia makosa yako
Sawa sawa, nimeelewa. Kwa maana yake yeye mnamuongea, lakini Mwenyezi Mungu anamtengeneza, anazidi kuimarika, anazidi kuwa mpya. Kwa Kajala yule ambaye mlikuwa mnamjua miezi miwili huko nyuma ni tofauti na Kajala wa sasa. Ya, anatengenezeka.
Sema walipitia nani kipindi kigumu.
Sana sana sana, yani unajua sana.
Kipindi kile ambapo wanapitia bwana mambo haya, walikuwa wameenda kule Dubai, wakawa wanatabasamu tu, lakini da ukianza kufikiria msemo wa watu walikuwa wanawaambia kwamba oh, wanatabasamu tu lakini wanaumia. Na kweli bwana, ukiangalia
lazima yani kuumia kwa situation kama ile, uweze ukahimili ile tatizo ambalo unajua ni kama vile nchi nzima. Unajua unapita kwenye page za udaku zote, labda kwa mfano ngoja niingie Instagram niangalie, wanakuongelea wewe, posti ni za kwako kila siku kila siku kila siku, unafikiri unaweza kuwa na amani mpaka unasema da, kwa mimi nimekosea sehemu kubwa sana. Kwa maana yake hakuna mtu ambaye kufanya kosa kubwa kama hili. Kwa maana unajikuta ndo mkosefu. Ingekuwa unajua
Kumbe hakuna mtu ambaye aishafanya kosa kama
hili ya. Kwa maana yake unaweza kujiuliza hivi, na maana mimi ndo na maana ndo mimi mtu wa kwanza.
Ukajifikiria hivyo
Ndio maana kipindi kile cha kwa Kristo kwenye Biblia, Musa alikuwa ukifanya kosa unapigwa mawe mpaka unauawa kwenye sheria ya Musa. Lakini alipokuja Yesu akasema kwamba ambaye hajawahi kufanya kosa na wewe wa kwanza kuchukua jiwe na ampigie. Kwa hiyo maana yake wale ambao walikuwa mnamwataki na nani huyu Kajala, ingekuwa ni kipindi makubwa zaidi ya hilo.
Nakuta wao waishafanya makosa
Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kumrushia maneno ni yule ambaye hajawahi kufanya kitu chochote kibaya. Kwa watu wameshafanya vitu maovyo, lakini kwa sababu sio mastaa hawajulikani, wanakuwa wanamchukua kwamba huyu hapa ni ana tabia mbaya sana.
Kweli hata hiyo walikuwa wanaisema sana hiyo. Kwa mnakuta wanaowataki wanajifanya wao ni wema.
Yeah.
Ndio watu wa ovyo.
Kwa maana yake unajikuta unamwandama wewe mzinzi, wewe malaya, umefanya nini? Lakini kumbe wewe kwa sababu hujulikani na una comment tu hata alafu profile yako umeweka hata limdoli, hatukujui ni nani. Unakuta ungekuwa weka picha yako halisi, wewe unaongea nini wakati tunakufahamu wewe ushawahi kutoa mimba hivi hata ngapi ngapi? Ungekuwa kidogo unasema wanaambia wameshtukia kule. Lakini kwa sababu ni mitandao tu na type unafurahia, kumbe huko mtaani ushagachanisha ndoa za watu, ushagagombanisha majirani, ushafumaniwa.
Lakini sasa hivi naona bwana maisha yanaendelea, mpata ubarozi nini?
Yeah, fresh sasa hivi.
Anapiga kipunga nini?
Mambo ni burudani sasa hivi ni tofauti. Yaani sasa hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Nahisi yameshaisha kama Diva alivyosema kwamba walipata chance Diamond akafuta kesi, sijui na za kina Kajala, sijui ni wote au walikuwa wanazingua tu Diva naye tu aliamua tu kuchemsha kichwa.
Alafu baadaye alifuta.
Alifuta ile kwa si ni ukweli, si alikuwa anatufunga kamba, mimi na wewe hatujui. Kwa hata kama bado ipo nahisi kama haina nguvu. Unajua ukisharudi uraiani kidogo na kwa kikubwa ni ukishapata zamana ile ukatoka nje kidogo na unapata ahueni fulani, unaweza kufikia vitu vingine. Yuko fresh na maisha yake, anaendelea, anafanya kazi zake kama kawaida. Hamna jamu yoyote ya kumsimamisha. Hasimami sehemu yoyote.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.